Waziri Rebecca Miano amepokezwa vifaa vya kuhudumu katika Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda kutoka kwa Waziri Moses Kuria kufuatia mabadiliko katika baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais William Ruto wiki moja iliyopita. Akizungumza wakati wa makabidhiano ya wizara katika jengo la NSSF jijini Nairobi, Kuria alijisifu kuwa aliboresha wizara hiyo kwa miezi 11 aliyofanya kazi. Veronica Wanjiru na ripoti hii.
Moses Kuria amempokeza Waziri Rebecca Miano Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri. Miano alikuwa waziri wa leba, naye Kuria amehamishwa katika Wizara ya Huduma za Umma.
I look backward to the last 11 months with a lot of satisfaction. Largely, when we were here, I actually had to redraft the whole ministry, redraft the whole vision, and myself and my team, we've worked long hours to be able to give a new direction to this country in terms of economic takeoff.
Kuria amesema anamwamini Miano kuendeleza mpango wa kuongeza uzalishaji wa bidhaa zinazotengenezwa ndani na anaacha nyuma timu itakayosonga mbele na ajenda ya kufikia malengo yake.
I leave behind a very competent team, which is not only focused on what they are doing, but also given that we had to redefine, to write our own job description. We are the only ministry that had to write our own job description over the last 11 months and run with it. CS is coming in at a time where the foundation was almost complete, and I have got every confidence and trust that they'll be able to take it from there.
Kulingana na waziri mpya wa biashara na uwekezaji, yuko tayari kuboresha hata zaidi wizara hiyo.
I find myself during this reshuffle as the Cabinet Secretary for Investments, Trade and Industry. I am very glad this morning we have spent a lot of time with Waziri Moses. He has taken me through many, many issues, where they have been, where they have reached, and more importantly, I have fully understood the dream, the foundational work that has been done, and I am glad that I'm coming in at this stage when everything has been set. That with the support of the team I have found here, with the team of you friends, we will take it up from here and take the country to the next level.
Naye waziri wa masuala ya nje Daktari Alfred Mutua amechukua wadhifa wake mpya katika Wizara ya Utalii kutoka kwa Penina Malonza.
Come to me not just with problems, come to me with solutions. Come to me with new ideas, out of the box ideas, crazy ideas. The crazier the idea, the more I like it. Because we really have to think outside the box to reclaim tourism to where it was for many years before COVID and even before then.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Veronica Wanjiru.